بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'du. Wanafunzi wa somo la EDK, elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, pamoja na watazamaji na wafuatiliaji wengine wa vipindi hivi, na wakaribisheni mimi Mwalimu Adam Salim Kaoneka katika mfululizo wa vipindi hivi, tukiwa tunaangazia juu ya fani ya fiqhi na tuko kwenye mada za kidato cha tatu. Katika kipindi kilichopita tuliangalia juu ya wajibu wa wazazi kwa watoto, na kipindi cha leo tutaangalia juu ya wajibu wa watoto kwa wazazi. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura ya 31 aya ya 15, na wazazi wako wakikushurutisha kumshirikisha na yale ambayo huna elimu nayo usiwatii, lakini kaa nao kwa wema hapa duniani, shika njia ya wale wanaoelekea kwangu, kisha marejeo yenu ni kwangu, hapo nitakuambieni mliokuwa mkiyatenda. Kwa hiyo tunaona kwamba wajibu wa watoto kwa wazazi, jambo la kwanza la msingi kabisa ni kuwatii wazazi. Lakini utii wa watoto kwa wazazi una mipaka yake, kwamba endapo mzazi anamwelekeza kijana afanye jambo ambalo hana elimu nalo, yani ambalo ni kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu, mtoto ana wajibu wa kutomtii mzazi wake katika hili, lakini bado halimuondolei wajibu wa kuishi na wazazi wake kwa wema. Nini sababu? Mwenyezi Mungu anasema wote ni viumbe wangu, mtarudishwa kwangu, na hapo nitawaelezeni nini katika yale mliokuwa mkihtilafiana. Abdullah bin Umar radhiallahu anhum wamesimulia kuwa Mtume wa Allah amesema, katika madhambi makubwa ni mtu kuwatukana wazazi wake. Wakaulizwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Allah, mtu anawezaje kuwatukana wazazi wake? Mtume sallallahu alaihi wasallam ajibu, ndiyo, mtu anayemtukana baba mwingine ambaye humrudishia kwa kumtukana baba yake, na anamtukana mama wa mwingine na ambaye naye humrudishia tusi hilo hilo kwa mama yake, basi amemtukana mama yake. Kwa hiyo kwa lugha nyingine hapa tunafundishwa kwamba watoto wajibu wao kwa wazazi ni kutokutukana, kuwatukana wazazi wa mwingine. Mtu anamtukana sijui mama yako hivi, anasema mwenyewe, maana yake mama ameshatukana. Kwa hiyo jizuie kutukana wazazi wa mwenzako, hatimaye na wewe mzazi wako utakuwa umewanusuru katika kutukanwa. Kwa hiyo ni wajibu wa watoto kwa wazazi wao kujizuia na kuwatukana wazazi wao, jambo ambalo maana yake usiwatukane wazazi wa wengine ambao mwisho wa siku watarudisha matusi hayo kwa wazazi. Kwa hiyo watoto wana wajibu wa kuwatii wazazi wao wanapoelekezwa katika wema watekeleze, lakini vile vile ni wajibu wao kujizuia kutowapitisha katika mazingira ambayo yatapelekea watukanwe, watapelekea wavunjiwe heshima na kadhalika. Jambo jingine tunaweza tukaliangalia katika kipindi hiki cha leo ni kuangalia wajibu kwa watumishi wa nyumbani. Abdullah bin Umar radhiallahu anhu ameeleza kuwa alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuuliza, Mtume wa Allah, ni mara ngapi tusamehe watumishi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyamaza kimya, kisha akamuuliza tena swali lile lile, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akabaki kuwa kimya. Lilipoulizwa swali hilo kwa mara ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alijibu, msamehe mara 70 kila siku, katika hadithi ambayo imesimuliwa na Abu Daudi. Kwa lugha nyingine tunajifunza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza kwamba tusiwe wakali kwa watumishi wa nyumbani, tuwe ni wenye kuwasamehe. Kwa mfano, mtu amevunjiwa kikombe tu, mtumishi amevunja kikombe, hilo tu silitakalotoka hilo, wewe unajua thamani yake, unajua kuvinunua hivi, huko nakotoka vipo. Maneno hayo yote yanatoka wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha tumsamehe mara 70. Na sehemu nyingine alieleza kwamba kila kitu kina uhai wake na kitakapovunjika uhai wake umekwisha.
Kwa lugha nyingine, anataka tuwe wapole, na katika upole huo ameelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam haya yafuatayo yafanyike. Kwanza, walishwe vyakula wanavyokula waajiri. Kuna baadhi ya watu waajiri hawana, waajiriwa hawana nafasi ya kula vile wanavyokula waajiri, wanasubiri wachukue makombo huko wale. Pia wamvalishe vazi analovaa yeye. Pia simpe kazi zinazomzidi kimo. Kama atampa kazi zilizo nje ya uwezo wake, basi anapaswa kumsaidia. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imenukuliwa katika kitabu cha Bukhari na katika kitabu cha Muslim. Haya tunayoeleza ni kwamba wafanyiwe hivyo. Na jingine amezuia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wafanyakazi au watumishi wa nyumbani wasifanyiwe ukatili. Kuwatendea wema walio chini ya mamlaka yako huleta baraka na kutowatendea wema huleta mikosi. Maana yake walio chini yako ni mke, ni watoto wako pamoja na watumishi. Endapo utakuwa unafanya jambo ambalo linaleta malalamiko ya kutowatendea wema, basi mikosi itaingia katika nyumba yako. Na kama ilivyobainishwa katika hadithi ya Rafi bin Makith kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alinukuliwa akisema hivyo kwamba msiwatendee wema walio chini ya mamlaka yako, kwani kufanya hivyo kutaleta baraka na kutowatendea wema huleta mikosi. Tujiepushe na mikosi katika majumba yetu, na moja ya sababu ni kutokuwatendea wema walio chini yetu. Jingine ambalo ni wajibu kwa jamaa wa karibu, wana Waislamu wanawajibika kuwafanyia ndugu na jamaa zao wa karibu mambo mema. Kwa nini? Kwa sababu katika sura ya pili aya 177 Mwenyezi Mungu anasema mwabuduni Allah wala msimshirikishe na chochote, na wafanyeni ihsani wazazi wawili na jamaa na mayatima na maskini na jirani walio karibu na jirani walio mbali na rafiki walio ubavuni mwenu na msafiri aliyeharibikiwa na wale iliyowamiliki mikono yenu ya kulia. Bila shaka Allah hawapendi wenye kiburi wajivunao, kama ilivyobainishwa katika hiyo sura niliyoeleza, sura ya pili ya 177 na vile vile katika sura ya 4 aya 36. Kwa hiyo jambo jingine ambalo linahusu wa jamaa wa karibu ni kuwafikishia ujumbe, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzoni kabisa wa kufikisha ujumbe wake alielekezwa awafikishie jamaa zake wa karibu, kama ambavyo imekuja katika sura ya 26 aya 214 na pia sura ya 66 aya 6 kwamba na uonye watu wako wa karibu, kwamba ni muhimu kama unawapenda kwamba ni jamaa zangu wa karibu, basi jambo la msingi ni kuwafikishia ujumbe. Lakini jingine, kuna mbinu mbalimbali ambazo tunatakiwa tuzitumie katika kufikisha ujumbe kwa hawa jamaa zetu wa karibu. Nakumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tutakavyokuja ona mbeleni tutakapokuwa tunaangalia historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba moja, unaweza ukaandaa karamu ukaita jamaa zako wa karibu, kisha ukawapa mawaidha, aidha jioni, mchana, usiku, kwenye makongamano na kadhalika. Yote haya ni katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza. Kama ambavyo jambo jingine Mwenyezi Mungu anasema katika jirani, na wafanyieni ihsani wazazi wawili, jamaa, yatima, maskini na jirani walio karibu na walio mbali, na rafiki walio ubavuni mwenu. Jirani asalimike na ulimi wako wema au ubaya wako, maelezo ya jirani yako mwadilifu. Haya ni katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema tuna wajibu kwa jirani, kwa sababu jirani akisema huyo mbaya, ujue kama huyu mtu ambaye ni jirani yako ni mwema, basi kweli wewe ni mbaya. Huyo mwema huyo, ujue kwamba kweli jirani yako atakuwa anajua kwamba wewe ni mwema. Kwa hiyo tuwafanyie jirani wema, na kipimo cha jirani kukuelekezea juu yako wewe ujue ni kipimo cha kweli, endapo jirani huyu ni mwadilifu. Lakini tuna wajibu mwingine kwa mayatima. Yatima maana yake ni nini? Katika Uislamu, yatima ni mtoto aliyefiwa na baba yake kabla ya kufikia balagha. Mwenyezi Mungu katika Qurani sura ya pili ya 220 anasema, wanakuuliza juu ya yatima, sema kuwatendea wema ndio vizuri, na kama mkichanganyika nao ndio vyema vile vile, kwani ni ndugu zenu. Kwa hiyo mayatima natakiwa kuwatendea wema na vile vile kuchanganyikana nao ni bora zaidi, kama ambavyo imebainishwa katika sura hii Al-Baqara aya 220. Na jingine kwenye Qurani Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 107 aya maarufu kabisa ya kwanza na pili, araita alladhi yukadhibu biddin, je, umemwona yule anayekadhibisha malipo, anayekadhibisha dini?
Nini sifa zake? Huyo ni yule anayemsukuma yatima, anamsukuma yatima. Kwa hiyo yatima hapaswi kujisukumwa. Watu wajiepushe kula mali ya mayatima kwa fujo na dhulma, kama alivyobainisha vile vile Mwenyezi Mungu katika sura ya 4 aya ya 10. Endapo mayatima hawa watafikisha umri ambao wanapaswa kuchukua mali zao, wakabidhiwe. Jambo jingine ni wajibu kwa maskini na wasiojiweza. Ni wajibu kwa wenye uwezo kuwahurumia binadamu wenzi wao wasio na uwezo wa kupata mahitaji muhimu ya msingi katika maisha. Hawa tumebainishiwa katika sura ya 76 aya 5 hadi ya 11. Kwa hiyo kwamba watu wazuri wanawalisha maskini, na vile katika kuwalinda maskini wana maneno wanayasema, innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina, mpaka mbele ya aya hizo. Kwa hiyo kitu cha msingi watu wazuri ni wale ambao wanalisha maskini, wanawapa miskina wa yatiman wa asira, wanawalisha maskini, mayatima na wafungwa, kwa kusema kwamba sisi tunatafanya haya kwa kuhofia siku ya ambayo tutakutana na Mola wetu, tunatarajia tulipo vizuri na Mola wetu, ndio maana tunafanyia wema. Kwa hiyo wajibu kwa maskini na wasiojiweza ni wajibu wetu kufanya hivyo, kwa sababu ni maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajibu mwingine ni wa wakubwa kwa wadogo na wadogo kwa wakubwa. Wajibu wa wadogo kiumri na kimadaraka ni kuwatii na kuwaheshimu wale walio juu yao, kama ambavyo imefahamishwa na Qur'ani sura ya 4 aya 59. Lakini vile vile katika kufanya hili, mipaka ya Uislamu izingatiwe. Hakuna kuwatii watu katika kumuasi Mola wao. Hiyo ni haki kwa jamaa hao. Lingine ambapo ni jambo la msingi la kuzingatia ni haki za udugu wa kiimani. Udugu wa kiimani katika Uislamu una haki zaidi kuliko udugu wa damu au wa kabila au wa taifa au wa nasaba. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anaeleza katika sura ya 49 ya 10 kwamba hakika waumini wote ni ndugu, wote ni ndugu. Waumini mkiwa na imani ya pamoja ni ndugu. Pia Mwenyezi Mungu anatukumbusha katika sura ya 7 aya 172 hadi 173 juu ya tafaruku hizi. Nakumbuka Mola wako alipowaleta katika wanadamu kutoka migongoni mwao kizazi chao, na akawashuhudisha juu ya nafsi zao, akawaambia, je, mimi sio Mola wenu? Wakasema, ndiye, tunashuhudia kuwa wewe ndiye Mola wetu. Akawaambia Allah, msije mkasema siku ya Kiyama kuwa sisi tulikuwa tumeghafilika na hayo hatuyajui, au mkasema baba zetu ndio walioshirikisha zamani, nasi tulikuwa kizazi nyuma yao, basi utatugharikisha kwa yale walioyafanya waovu. Aya hizi zinatuonyesha swala la kufungamana kwa nasaba halina nafasi katika imani, kwa sababu kama mzazi kufuru, anamkanusha Mwenyezi Mungu, anaacha kufanya yaliyo ambayo sio, huyo si ndugu yako. Kwa mujibu wa ndugu yako huyo wa imani ndio mkubwa zaidi kuliko huwa nasaba. Na angalia katika vita mbalimbali, Mtume sallallahu alaihi wasallam katuonyesha kuna yana katika vita mtoto na baba yake, kwa sababu tu wamehitilafiana katika damu, lakini ambao hawakuzaliwa pamoja kwa sababu wako kwenye imani moja. Hii ni kuonesha udugu wa kiimani ni mkubwa kuliko udugu wa saba. Udugu wa kiimani unasisitizwa katika aya ifuatayo: na mna nini hampigani katika njia ya Allah, katika kuwaokoa wale walio dhaifu katika wanaume na wanawake na watoto, ambao husema Mola wetu tutoe katika mji huu ambao watu wake ni madhalimu, na utujalie tuwe na ulinzi unaotoka kwako, na utujalie tuwe na kutunusuru anayetoka kwako. Kwa hiyo watu wanatoka kwenye miji yao wanamuomba Mwenyezi Mungu awanusuru na ndugu zao ambao ndugu hao wanasaba hawana faida yoyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wanaipinga muongozo wa Mwenyezi Mungu. Mtu anaomba aunganishwe na ndugu zake ambao wana muongozo wa pamoja. Lakini jingine ambalo tutamalizia katika kipindi chetu hiki cha leo ni haki za viumbe wengine na mazingira, kwamba hakuna mnyama katika ardhi wala ndege arukaye kwa mbawa zake mbili ila ni umati kama ninyi. Hatukupuuza kitabuni mwetu kitu chochote, kisha watakusanywa kwa Mola wao awalipe. Hii sura ya 6 ya 38 Mwenyezi Mungu anatuonyesha kwamba hata hao viumbe wengine nao wana haki zao. Na mnaiona mimea mnayoipenda, mmeotesha ninyi au sisi ndio tulioitosha? Mwenyezi Mungu anataka tutanabahi katika hii sura ya 56 ya 63 na 64 kwamba hata mimea nayo tunayoipenda tujue kwamba inatoka kwa Mwenyezi Mungu, ina haki zake, ina haki ya kuhifadhiwa, ina haki ya kutunzwa na kadhalika. Katika kipindi chetu kijacho tutaangalia juu ya haki za binadamu kwa ujumla au basic human rights ambavyo zimeelezwa katika Uislamu. Wengine walikuwa nadhani kwamba Uislamu haujaainisha juu ya haki mbalimbali. Hapana, Uislamu umeainisha hizo kwa kina, na ambazo nyingine na nyingi katika hizo ndizo zilizochukuliwa hata na Umoja wa Mataifa kuhakikisha kwamba haki hizo zinafika. Kuna nyingine ambazo tutazielezea juu ya ambazo na Uislamu ili waweze juu ya hizo. Hadi kipindi kijacho tutakapoangalia juu ya binadamu kwa ujumla, na wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.